Mzee wa Kunyoosha, mambo vipi?
Mambo safi, nashukuru Mwenyezi Mungu, niko poa kabisa.
Mambo yanakwenda?
Mambo yanaenda na kama yaendi unatakiwa unaenda mwenyewe.
Ligi kuu ya NBC Premier League msimu wa 2026 2027 inaanza tarehe 14 mwezi wa 8, lakini kabla ya hapo kuna mchezo wa dabi wa ufunguzi wa ligi, kwa maana mchezo wa ngao ya jamii, Simba dhidi ya Young Africans. Bwana, tutegemee tena mambo ya jumba jeupe.
Mimi nakwambia huu mwaka wetu. Huu mwaka wetu. Yaani juzi tu hapa tumetoka nini? Juzi tumetoka kumkimbia mtu. Tarehe 12 hatukimbiliki sasa. Yaani hiyo ni lazima kipigwe.
Wewe bwana wewe.
Aisee, huu mwaka wetu bwana. Kiuhalisia yani ratiba nimeiona. Ratiba yani ratiba kwa kifupi maana yake ni ngumu. Ni ngumu kweli kweli. Sio ngumu kwa Yanga. Sio nani yani sio yani manake yani tuseme manake kwa kifupi manake ni ratiba manake yani ni ngumu kwa vilabu vyote. Sio Simba wala sio Yanga. Kwa sababu tuangalie leo hii hapa, hii leo ni tarehe 9 kama sikosei.
Tarehe 8 leo.
Tarehe 8?
Leo tarehe 8.
Tarehe 9 leo, sitaki kubishana na mimi Mnyasa. Leo tarehe 9. Leo tarehe 9 fikiria. Katika mwezi manake bado kuna siku kama almost kama 21 au 22 kama sijakosea. Alafu katika hizo siku 22 ndo tunaenda mpaka tarehe 12 hapo ambao ndo kinatakiwa manake ligi ifunguliwe rasmi. Baba pamoto kama kuna mtu alikuwa hajafanya yani scout za wachezaji wakati ligi ikiwa inaendelea, ategemee saizi asajili. Haki ya Mungu tena tutakiona cha moto. Hasa Yanga kama viongozi wamefanya uzembe manake ndo saizi wanategemea wasajili. Ai aisee, itakuwa mbaya sana.
Na madeni ya FIFA yale vipi?
Madeni nafikiri kwa hili dirisha ishafunguliwa hapo, madeni watakuwa wamemaliza. Au nadhania madeni yale si wanafanyaga makusudi? Kwani wanakuwa hawana hela za kulipa? Hela wanazo, ila wanafanya makusudi. Yaani wanataka tu kuipaka matope klabu yetu ionekane manake ni klabu ya kudaiwa. Wakati wa bakuli tuwe tunadaiwa. Saizi hapa tuna bosi pale, bosi mnene GSM. Saidi. Anacheka tu, yani akicheka tu hela inaingia. Alafu tunakuwa na madeni, ni kuitia aibu klabu.
Vipi sasa kuelekea mchezo wa ufunguzi wa ngao ya jamii?
Unajua hapo huu ni msimu tunafungua?
Msimu unafunguliwa.
Huu ni msimu tunafungua. Na kama nilivyosema, Simba anaweza akaanzia pale alipoishia. Anaweza akaanzia pale alipoishia kwa sababu labda alitokea la kutokea, maana unajua hivi vilabu inatakiwa maana ukiongea uweke na akiba. Inaweza ikatokea pengine wachezaji wakauzwa, wengine wakaondoka ambao wale wachezaji, ila kama atabaki na kikosi chake hiki akaingiza tu maingizo machache, anaenda kuanzia pale alipoishia.
Yanga manake atapoteza.
Asiwezi kusema kwa sababu siwezi kujua Yanga naye atakuwa kajipanga vipi. Kama Yanga naye ataenda na wachezaji hawa tunaenda kupoteza kweli.
Bwana.
Ila kama atafanya usajili wenye kueleweka, ataleta wachezaji ambao waliokuwa manake wanaeleweka, wachezaji professional, wachezaji ambao wamekomaa, waingie moja kwa moja kwenye kikosi, basi mechi itakuwa manake 50-50.
Lakini si ulimsikia tajiri Jayrutty alivyoongea? Alivyoongea kule Coco Beach mbele ya mashabiki wa Simba.
Nimemsikia. Nimemsikia. Na yule jamaa anaga masiala.
Anakwambia msimu ujao makombe yote Msimbazi.
Akuongea hiyo makombe hiyo ni swala lingine na kutekeleza ni kitu kingine. Makombe hayaji hivi hivi bro.
Lakini si mtekelezaji yule.
Yeye kitu ambacho mimi nachompendea Jayrutty, yeye manake akisema manake ndivyo inavyokuwa. Yaani manake anachokiongea manake ndicho anaenda kukitekeleza. Ndio kitu ambacho manake nachompendea yani. Na ndio maana hata siku moja nikasema hivi, kama mimi ndo ningekuwa manake shabiki wa Simba, mnazi wa Simba, basi Jayrutty ndo alikuwa anafaa kabisa kumkabidhi klabu ya Simba na ingeenda juu. Sio, unanielewa Mnyasa?
Nakuelewa sana.
Mimi ningekuwa shabiki wa Simba au mwanachama wa Simba, shabiki tuseme, maana Simba nao saizi wanachama saizi wako kwa kuhesabia.
Shabiki wa Simba, mnazi wa Simba, basi ningiwashauri na wenzangu, mashabiki wenzangu, tumuunge mkono Jeruti ili aweze kuichukua Simba. Na naamini manake Jeruti akichukua Simba ingekuwa matawi ya juu kabisa. Sio manake kuongelea ligi ya hapa ndani. Angelileta hata kombe hapa Afrika. Kwa jinsi yule mwaya jinsi manake alivyokuwa manake ana hasira. Afu anaga longolongo yani. Yule mwaya ana hasira na waya si unajua wanapopenda sifa. Mwaya sifa yake ya kwanza manake ni sifa.
Asifiwe.
Vibaya yani. Ukimsifia tu. Shughuli imeisha. Sasa yule mwamba angepewa ile Simba ile. Akiamua Simba ingekuwa ya Ulaya. Ana pambamba yule.
Kwa msimu ujao wa moto.
Msimu ni wa moto, lakini msimu unategemeana kuwa wa moto, ni lazima manake timu zisajili. Sio kwa maneno. Timu zisajili. Hizi timu za madaraja ya tatu zenyewe zinajipapatua nazo zinasajili. Hapo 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 unakuta manake nyie mmekuja manake kikaida kaida ndo haya mwanzo sasa kuanza kuingia kwenye jumba la dhahabu si kwenye nini? Vitu ambavyo vinakuwa manake havipo kwenye soka, havifai. Sio na Mnyasa. Mimi rai yangu kwa upande wa klabu yangu, wafanye kila hina wanalofanya. Timu yetu imechoka sana. Imechoka sana sana. Ina maingizo mengi sana, ni yasiyopungua yani kwa haraka haraka hata 7-8. Maingizo ya timu yetu. Wasisajili mtu mradi mtu. Wasisajili wachezaji ambao watakuja kuipa kitu Yanga. Sio anasajili mchezaji anakuja kukaa benchi. Unamleta Buba hapa anakuja kukaa benchi ndio nini sasa? Anawekwa ni benchi na Edmund, yani sabu yenyewe. Yani yuko sabu. Edmund anaenda kufanyiwa sabu, yeye yuko bado uko na mbao ndefu. Sasa wewe huyo mchezaji alafu professional. Wewe si uuni unakuwa sasa. Aletwe mchezaji. Mchezaji sio kuja kukaa benchi, aje manake aingie kwenye kikosi. Ndio mimi nataka hawa wachezaji hao.
Manake Young Africans kuna bidi wafanye usajili.
Yanga hana lolote. Simba anaweza akafanya tu yaani maingizo mawili tu. Tena akakubali au akakataa. Na akaenda manake msimu akasumbua.
Manake pale wana kianzio kama Elie Mpanzu.
Nasema hivi, timu ya Simba kama itabaki vile vile wala hata hawana pressure. Na ligi wanasumbua. Na tena kwenye ngao ya jamii kama sisi tunaenda kichwa kichwa tunakula za uso. Simba sasa ana hasira. Ana masiala. Ana masiala. Ukitaka kugundua Simba ana masiala. Sasa hizi usikie hata tetesi ya kuwa mchezaji wake hata mmoja anaondoka. Usikie, hawana masiala kweli. Yaani hawana masiala. Kwa hiyo viongozi wa Yanga wasilete masiala. Wakileta masiala pale kitachimbika pale. Zile tuta zote zile zitakuwa flat. Zile tuta za pale Jangwani pale zitakuwa flat zile.
Kwa mafuta hata bebwa tena.
Sisi tumeshazoea la.
Mafuta hata bebwa tena mafuta.
Mafuta unambebea nani babu? Mafuta unambebea nani? Sisi tumeshazoea furaha. Hizi shida. Umeona hivi kukosa hivi vikombe hivi? Tumepata hiki kimoja. Kama mimi binafsi yangu roho inaniuma kishenzi. Unajua roho inaniuma? Kwa sisi tushazoea manake makombe yote tunakusanya, afu kolo ule manake hata kombe hata moja achukui. Asa hii yenyewe hapa hii manake ili yenyewe yani nisaidie saidie tu. Chupri chupri ndio inasababisha mpaka tunalichukua ile ya ligi. Sasa tuletee masiala, tunaenda kwenye msimu tunajua ndio ratiba imebana, ratiba sio rafiki. Lakini sasa hatuna jinsi.
Lakini wamepewa nafasi ya kusajili wachezaji mpaka 40.
Wachezaji 28 wa ndani, wachezaji 12 ambao wa nje. Hata ukisajili wachezaji 50, kama umesajili mradi tu usajili, bado manake watu kusaidia kitu chochote.
Na rais amesema kwa wiki zinaweza zikapigwa mechi tatu. Yaani timu moja ikacheza mara tatu ndani ya wiki moja.
Unajua mimi rais wa shirikisho Mheshimiwa Wallace Karia nimemuelewa sana sana. Labda mwingine anaweza kawa hajamuelewa. Sisi 2027 manake tuna nani ni waandaaji manake wa AFCON. Tukishirikiana na wenzetu ndugu zetu majirani wa Kenya na Uganda. Sio ushaona? Sasa tukisema kama vile zile ratiba zetu zile Za kuchelewa chelewa kuanza ligi na huku tuna mashindano, ujue manake ligi mwakani 2027 itaisha manake mwezi wa 10. Sio unaelewa? Tutakosa ule muda ambao wa kuiandaa timu yetu ya taifa. Na ndio maana tuwai mapema ili ligi tuwahi kuimaliza mapema. Kwa hizi nyakati ambazo zilipo hapa lazima tukubaliane. Hiki kipindi kigumu tunachokipitia lazima tukubaliane. Kitu ambacho cha uhakika tu kinachotakiwa kukifanya, viongozi wasajili wachezaji wa kweli ambao wataingia kwenye mfumo.
Bwana, tukiachana na swala la usajili, bwana, kutakuwa na video support mbadala wa VAR kama marejeo ya kusahihisha makosa ya waamuzi wakiwa uwanjani mchezo ukiwa unaendelea.
Unajua nchi yenyewe ina vituko sana. Waamuzi ni wale wale. Waamuzi wale wale au wengine?
Sijajua.
Mnyasa. Mnyasa. Yaani hapo ni sasa Beka na Bakari.
Wewe bwana wewe.
Mimi ndo nakwambia hapo Beka na Bakari. Hakuna kitachoendelea hapo. Yale yale.
Kwa hiyo
Sasa si mwamuzi wa mwisho si ndio yeye? Ataenda pale si ataangalia? Alafu akishaangalia kuna mtu anamwamuru kuwa hiyo hapo hiyo sio nani? Maana VAR ujue mnakaa mnabishana. Wewe unasema hili sio goli, kule ndani wanakwambia kabisa bwana hilo hapo hilo ni goli. Unabisha sio goli, nenda. Unacholewa kabisa michoro chacha mwenyewe unaona kabisa hivi hivi huyo mtu bwana hapo hajazidi. Ah, huyo mwamuzi hapa na hiyo VAR mchongo. Mbona mimi naita VAR mchongo? Tuache huu bwana, tujipange tupate VAR. VAR ndo kila kitu. Yaani VAR hata mwamuzi akiamua manake kukunyonga, yani kakunyonga manake wamekubaliana jopo la waamuzi wote. Sijui unaelewa. Halina manake mamamba.
Kwa hiyo unataka kuwe na VAR, kuwe na waamuzi wengine wanaweka kwenye
Wanakaa ni manake maamuzi. Umeona ile VAR? Maamuzi manake wanakubaliana wote kwa pamoja. Kwa hiyo hata wewe kama mwamuzi wakati una maamuzi yako binafsi inabidi lazima sasa upingane manake na wale. Na sio utapingana kwa hivi hivi, kwa fact. Ndio hapo sasa anaweza kana hivyo. Lakini VAR itakwambia tu bwana wewe umekataa lakini hili hivi. Sasa ile pale anakuwa nani? Ambaye anaweza manake akabishana na mwamuzi wakati? Kwa jinsi si, labda niwe sijaelewa kwa maelezo ambayo manake nilikuwa yaani manake nimeyaona pale kwa jinsi mwenendo wa ile wanaita nini VICC
Video support. VS.
Kwanza katika mchezo hadi mchezo wa dakika 90 nzima kocha kama kocha anapewa matukio hayo Manne.
manne.
Sio unaelewa? Ambao ataenda kuyalalamikia kwa refa msaidizi, alafu ndo ataitwa manake mwamuzi ili akajilizishe manake akaangalie kwenye VAR yetu ya mchongo. Sio ushaona? Kwa maana matukio yako manne yakiisha, tukio la tano limetokea inakuwaje? Uone kama huu ni huo. Matukio manne, tukio la tano limetokea.
Au matukio manne yamefanyika kipindi cha kwanza.
Alafu kipindi cha pili kuna manne tena. Ina maana si vile vile tu.
Hapa nafikiri kubidi waboreshe hapa, sio?
Hapo kunatakiwa kuboreshwa. Swala la msingi anatakiwa tujipange, ije VAR.
Kila tukio lifuatiliwe.
Kila tukio manake lifuatiliwe. Ukisema manake kuchagua manake matukio. Kwa hiyo yani manake mtu kashika hapo nani kocha tayari alishakuwa manake kashafuata matukio matatu. Tukio la mwisho mtu kashika, ataenda. Akienda nyondo kashamaliza matukio yake. Limekuja tukio la tano. Anafanyaje? Alafu pili bado tena inabaki pale pale. Hakuna mtu ambaye manake atamuelekeza refa. Yaani refa anakuja kupata uthibitisho. Lakini maamuzi yake hayawezi kubadilika. Lakini VAR inatuonyesha kabisa kwa fakti kuwa bwana mstari huu hapo huyu mtu kazidi. Kwa hiyo sio goli. Huyu mtu kashika. Huyu mtu kacheza faulo mbaya, anatakiwa apewe kadi nyekundu. Sijui lakini kama inaweza ikatufaa kwa namna gani, lakini mimi naona
Labda umeona kwa sababu gharama ni kubwa kwa VAR, angalau tuanzie hapo. Na hii inaruhusiwa na FIFA.
Najua ndio ile inaruhusiwa na FIFA, naelewa kutokana na watu ambao walikuwa hawana uwezo, lakini ukiangalia kwa nchi yetu jinsi ile inavyoendelea, mimi naona bora tungesubiri tu hiyo VAR. Kwa sababu ya madunduka ambayo ya maamuzi hayatoweza kuisha, yatabaki yako pale pale tena. Hapo ndo balaa kabisa. Yaani hapo ndo balaa. Ataenda mtu atakataa goli, ataenda kuangalia na anakuja anakataa goli. Ndo utata kabisa kama watu hawajapasua hilo nani yenyewe.
Bwana, neno lako ni lipi sasa tunapoendelea tunapoelekea kushuhudia ufunguzi wa ligi kuu kwa ngao ya jamii ya mnyama Simba dhidi ya Young Africans?
Mimi neno langu muda ni mchache sana, muda ni mchache. Kwa hiyo viongozi wajaribu, manake wachezaji wapate mapumziko ambayo ya muda mfupi. Nadhani saizi tena hamna muda wa kupoteza tena ni manake. Kama ni kambi, na mimi kwa ushauri wangu sioni sababu ambayo ya kwenda nje kuweka kambi. Sioni sababu kwa sababu ni muda hautoshi, muda hautoshi kabisa.
Bwana, shukrani sana.
Asante.